Kwa jina naitwa Elizabeth Aloisi, ni mjasiriamali hapa mnadani. Changamoto ni kwamba tumetolewa hapo nje tulipokuwa tunauzia, tukawa tumepewa sehemu. Hiyo sehemu tumepewa, tukawa tumeenda, lakini ni sehemu ambayo mazingira sio salama, mazingira sio rafiki. Kule kuna kubakwa, yani kuna kila changamoto za kila aina. Tukawaomba tuongezee muda tuendelee kukaa hapa, ikashindikana. Sasa tukawa tumeingia ndani ya mnada, lakini na leo tumekuja kuvunjiwa, tunafukuzwa na mapolisi tutoke, kwamba tutoke nje turudi kule kule Nane Nane. Na sisi ni wamama ambao tunahangaika, tunategemea na watoto wetu. Mikopo ya Mama Samia kama hivi tunayo. Hapa zamani hapa nje tulikuwa tunaondoka hata saa 4, saa 5 na hakuna lolote tunalonanili, tuko vizuri tu. Ila kule tunakopelekwa kule ndo kubaya kabisa yani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mama Samia tuangalie sisi kina mama tunateseka, tuna watoto. Watoto baba ameshatukimbia. Mnada ndio kila kitu kwetu, mama tuonee huruma. Mateso tunayoyapata haya serikali kama hivi saa hizi Jumamosi iliyopita tujachinja mbuzi. Leo kama hivi tunasumbuliwa. Mikopo yako mama tutakulipa na nini? Na sisi ndio wapiga kula wako.
Kule kwa mfano mtu mimi natengeneza supu, mtu alete ng'ombe humu aje ale supu kule alafu arudi humu ndani tena, itakuwa ni kazi. Na maana tayari sisi tayari tumeshaathirika kibiashara. Mtu anauza ng'ombe hapa, anatoka hapo nyama anaiona inamshawishi, lakini akitoka humu inabidi aondoke tu aende hata mjini. Kinyume cha kupanda juu tena kule. Kule inakuwa ni mbali. Tupe muda tutengeneze mabanda yetu. Ni maana tukitoka kwenye nane, tukienda Nane Nane tunaenda jumla. Na sisi maombi makuu, hata tuliongea na meya, tuliongea na nani, tukamwambia kwamba mwezi wa 8 majani yatakuwa yameshaiva, ili tukienda tunaenda jumla. Wakakataa.
Sababu mnada ndio wenye public ya watu, lakini tumeambiwa tuende kule ndani, nje kule kabisa ya Nane Nane, kwa sababu tukasema lengo kubwa ni watu na kule watu hakuna. Tukaambiwa hapana, nyinyi nendeni tu. Lakini sisi asili yetu kabla ya kwenda huko nje, asili yetu ilikuwa ni ndani ya mnada. Ilikuwa ni ndani ya mnada, tunafanya biashara ndani ya huu mnada hapa Ipuli, lakini baadaye tukaona tutoke nje. Lakini sasa tumerudi kwenye asili yetu ndani. Mwanzo tulikuwa nje, lakini tumerudi tena kwenye asili yetu ndani. Tukaona kwamba tufanye biashara, tufanye biashara. Lakini leo wamekuja askari wengi na mgambo, mpaka tumeshangaa, askari wengi na mgambo, na watu kuambiwa waende kule mara moja inavyowezekana. Kwa hiyo kwamba na hata Tanzania nzima watu tunatembea tunaona minada ambayo sehemu watu pana mnada, basi na wafanya biashara wamo ndani ya mnada ule, ndio tunavyoona.
Agizo limetoka, wanasema kwamba na wa vyakula pia watoke humu ndani, na pia watu wa fedha wanayeweza kulipa kwa njia ya fedha, wale control number hapa. Kuna kipindi mtandao wa NMB unasumbua hapa ndani, inabidi watu walipe kwa simu. Sasa mtu control number imetoka, hawezi kwenda kule mbele kule kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo athari kwa kweli ni kubwa leo. Lakini kwa mazingira kama haya na ukizingatia kipindi hiki mimi niseme ni kipindi kigumu sana. Kipindi cha uchaguzi ambapo hawa ni wapiga kura wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lugha nyepesi niweze kuongea kwamba taharuki kama hii itaathiri mchakato mzima, na serikali ni kama vile wananchi ni kama vile wanachonganishwa na Mheshimiwa Rais. Yaani wanachonganishwa, mimi nitumie lugha hii, wanachonganishwa. Yaani ionekane kama serikali inafanya vitu vibaya, vitu visivyo na utaratibu, lakini si kweli. Utaratibu upo mzuri na link ingekuwepo ni nzuri, taharuki isingetokea. Kwa hiyo wito wangu niseme tu kwamba hili jambo limeleta picha mbaya sana halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Kama manispaa sisi mpango wetu ni kwenda kwenye jiji. Huwezi kwenda kwenye jiji wakati bado kuna vibanda vya nyasi katikati ya mji. Kwa hiyo tumekuwa na mikutano mbalimbali na hao wafanyabiashara zaidi ya miaka miwili, na haya maneno mimi nayasema, na kama wanabisha waje. Wameshakaa na mkurugenzi, wameshakuja ofisini kwangu zaidi ya mara mbili, wameshakaa na afisa kilimo na mifugo, tumeshakubaliana na kukubaliana. Ikifika kiangazi wanasema masika, ikifika masika wanasema kiangazi, mara tuna mikopo, mara tuna nini.
Yaani mkopo hauwezi kuisha, kwa sababu ukimaliza mkopo tunakopa tena. Kiangazi ikitoka kama masika, masika inakuja ingine. Kwa hiyo kama manispaa, kama mamlaka, lengo ni kurekebisha mji, lakini pia na kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, kwamba wafanyabiashara na wale walaji. Kwa hiyo mimi niwaombe, niwape rai kwamba lengo la manispaa ni nzuri, na haya mazungumzo wanayajua, sio ya leo wala ya jana, na wameshaenda CCM wilaya, mwenyekiti aliniambia, wakaenda CCM mkoa, wameenda kila sehemu kwa mkuu wa wilaya, lakini hata wazunguke maeneo yote hayo, mwisho wa yote lengo ni kutoa huduma nzuri na wenyewe wakae pazuri.